Ukatili wa polisi umeendelea kuangaziwa kutoka kwa makundi mbalimbali na sio nchini pekee ila kote ulimwenguni, na cha punde zaidi kikiwa cha George Floyd aliyekufa mikononi mwa polisi nchini Marekani. Na Yoma Sampao ana taarifa zaidi.
Visa vya ukatili wa polisi hasa wakati huu ambapo nchi inakabiliana na ugonjwa wa korona vimeendelea kuongezeka. Angalau watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha yao kipindi hiki polisi wakitekeleza agizo la kafyu. Hili limeibua hisia nyingi kutoka kwa wananchi na watetezi wa haki za kibinadamu tofauti nchini. Hii leo mashirika 20 ya kutetea haki za kibinadamu yalikutana na waziri wa usalama wa ndani, mkurugenzi wa mashtaka ya umma na wengine katika sekta ya ulinzi ili kutafuta suluhu.
Where the officers are found culpable, the recommendations will be they handle or they take responsibility individually. You cannot blame the entire National Police Service for individual excesses.
We have over 171 files from IPOA alone. And out of that, almost 100 are before court. And we are prosecuting them adequately. And this should show the public the importance that we place on ensuring that justice is served. There might be challenges out there, but we are trying to find the right ways and means of dealing with them.
Waziri Fred Matiang'i na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai hata hivyo wamewataka Wakenya kufuata sheria kuepusha matukio kama haya.
If also the citizens remains within the law during this time of the COVID-19, they obey and are compliant with MOH regulations. During the curfew time, they stay at home. During the movements, they follow the guidelines. The National Police Service will have very minimal issues and conflict with the members of public.
All our police officers run towards danger when we run away from danger. Let's always think about these people and know that when they make mistakes, some of them genuinely, they are human. They are our sons, they are our brothers, they are our sisters, they are our fathers, they are our mothers. Let's work with them. Let's not create a stigma or a stereotype towards our officers.
Mashirika ya kutetea haki za kijamii katika mkoa wa Pwani pia yalizindua ripoti ya dhulma kutoka kwa maafisa wa polisi hasa kipindi hiki cha korona.
While we appreciate the government's efforts to contain the COVID-19 pandemic, for example, the issue of curfew has seen more atrocities being committed at night because certain people believe that there'll be nowhere for the victim to run to.
Huku haya yakijiri, mtu mmoja amepoteza maisha kwa kutumbukia kwenye bwawa kule Kilifi akiwatoroka.